Bwana asifiwe. Wimbo tulioimba kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi. Yesu ndani ya baba, nyumba salama. Lakini Yesu ndani ya mama ni furaha nyingi. Na Yesu ndani ya watoto, furaha nyingi. Wale wenzetu ambao wanasema usawa ndio wamebadilisha hayo maneno ili yaimbike Yesu ndani ya baba nyumba salama, Yesu ndani ya mama nyumba salama. La, Yesu ndani ya kichwa cha nyumba, nyumba inakuwa salama na ulinzi. Lakini Yesu ndani ya mama, furaha nyingi. Hiyo ni kusema mume na mke wako sawa. Hawako sawa na hawawezi kuwa sawa. Mwanaume na mwanamke ndio wako sawa, ila mume na mke hawako sawa. Tutajifunza kidogo kuhusu hayo, tutakuwa tunagusia ili tuelewe. Usidanganywe na mtu, sio biblical kwamba mume na mke wako sawa. Hatuwezi kuwa sawa. Neno la Mungu linasema mume ni kichwa cha mkewe, halafu mwanaume ni mfano wa utukufu wa Mungu. Mtu ambaye ni mfano wa utukufu wa Mungu, sidhani kama anaweza kuwa sawa nami. Tukiwa kule nje tuko sawa, tukiingia ndani ya nyumba mke na mume hatuwezi kuwa sawa. Jioni ya leo nitazungumza na wanaume zaidi na vijana wanaotaka kuoa. Wanapotushangaa kwa nini wanawake tuna tabia kama hawatuelewi, jioni ya leo ninaenda kuwakumbusha kwamba mwanamke anataka nini, mke anataka nini. Ili uwini moyo wa mkeo, yeye anataka nini? Ili amani ije nyumbani, yeye anataka nini? Hivyo tu. Ndoa ni mfano wa barabara. Barabara, kila gari linapita upande wake. Ili ajali itokee ni mpaka mmoja ameacha njia yake akapita njia ya mwingine. Ndani ya ndoa kila mtu Mungu amemwagiza kupita njia yake. Mmoja akiacha njia yake ndipo ajali inatokea. Na ajali ya ndoa ni magomvi. Ajali ya ndoa inayoua ni watu kuachana. Inayojeruhi ni watu wanagombana tu. Sasa simuoni cameraman nikishuka yuko wapi? Nataka kuonesha kitu kabla hatujaendelea. Tafadhali. Asante. Ninaomba mtu mmoja tafadhali. Yeyote. Utaona magari barabarani yakitembea. Haya ni magari yanatembea barabarani na madereva wanaweza wakasalimiana, hi dear. Amani inakuja kabisa na wanatembea bila shida. Haya ni magari yanatembea na mnaweza mkapungiana. Hawa ni mke na mume, wanaweza wakaishi kwa furaha nyumbani bila magomvi, kwa sababu kila mtu anapita njia yake. Njia ya mwanaume inaitwa upendo, upendo, upendo. Njia ya mke ni utii. Nini kimetokea? Nini kimetokea? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mmoja ameacha njia yake, mwanamke akajitia kiherehere akaenda kwa njia ya upendo. Kumbe njia yake inaitwa nini? Utii. Na unajua Mungu aliyemuumba mwanadamu anajua sana. Anajua kwamba shida ya mwanaume ni kupenda, ndipo akamwambia penda. Sasa leo sizungumzi na wanawake, tazungumza kesho na wanawake. Leo ni wanaume tu. Shida ya mwanaume ni kupenda. Ndio maana Mungu akamwambia penda. Mwanaume akipita kwenye hiyo barabara ya kupenda, si apende tu, apende mpaka mke ajue kwamba ninapendwa na mume wangu. Hakuna ajali itatokea.
Tunasoma katika Waefeso 5 na fungu la 25. Utasoma mpaka 33. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa. Alafu neno la Mungu kama vile ambavyo magari yanaweza yakaomba, unaweza ukaomba ukaindicate kwamba unaomba upite alafu urudi kwako, hiyo inaruhusiwa. Na wasio madereva hawaelewi kwamba barabarani ile michoro inaeleza kitu. Hata katika ndoa kuna wakati mume anaweza akaomba kupita saiti ya mke wake, anapita ule upande wa kutii ili amani ije. Unakuta mwanamke amepanda, amepanda juu, amepanda. Mume mwema ambaye Yesu anamtawala anashuka ili amani ije, anapita upande wa mkewe wa utii ili amani ije, alafu anarudi tena kwake. Ukiishi namna hiyo kwa kupenda mke wako, amani itakuja. Wanaume, upendo ni ulinzi kwa mke. Mwanamke anayependwa na kujua kwamba napendwa, hata simu ya mume wake hawezi kuichukua na kusoma message zenye majina ya kike. Na wanawake wengi hawajui kwamba wanaume siku hizi hawaandiki majina hayo. Anaandika fundi bomba, anaandika garage, na we ukisoma unaona nani? Garage. Kumbe hawaandiki kama zamani umuulize, hasa mtu ambaye ana mke anayeuliza uliza. Kwa nini wake wengi wanachukua simu za waume na kusoma message na kuuliza huyu ana ni nani? Ni mwanamke ambaye anaona upendo wa mume wake umepungua. Sasa anatafuta kujua ni nani ameupunguza, ni nani ananyang'anyana naye huu upendo, ni nani anashare naye huu upendo. Lakini kama unampenda mpaka anajua, hana shida na simu, itakaa hapo. Sina shida na simu ya mume wangu, sina shida nayo, kwa sababu nafahamu kwamba ananipenda na nimeridhika kwamba ananipenda. Sina shida na simu yake. Mume, ni agizo la Mungu, sio hiari. Penda mke wako, na kipimo cha upendo anacho mkeo. Wanaume wengi anasema mimi napenda mke wangu, lakini mke wangu mwenyewe ndiye haelewi. La, kipimo anacho yeye. Yeye ndiye anajua kwamba unampenda au la. Na hivyo msikilize yale anayotaka, alafu amani itakuja. Kwa hiyo wanawake wanapenda, tunapenda kupendwa, kupendwa mpaka ujue. Mwanamke ukipendwa ni raha, halafu ukipendwa hata unatembea kwa ujasiri. Mwanamke asiyependwa hata akitembea anatembea kwa mashaka. Mwanamke asiyependwa hata akiambiwa mama fulani tuletee hapo somo hili, mimi nasafiri, hajiamini. Mwanamke anayependwa anajiamini. Mwanamume, penda mke wako ili ukuze karama zake na talanta zake. Wanawake wanapenda nini? Wanawake wanapenda kutunzwa. Waefeso 5:29 anasema, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa lake. Mke anahitaji kutunzwa. Yaani hiyo kutunzwa kama Kristo anavyolilisha kanisa lake. Hiki ambacho nafanya sasa ni Kristo analisha kanisa lake. Unashiba kiroho. Vivyo hivyo mume apaswa kulisha mke wake. Kristo anavisha mke wake. Mke wake kanisa anamvisha na mke wake anapendeza. Kristo anatuvisha haki yake. Ni haki ya Kristo ndiye inanifanya nasimama hapa mbele zenu. Ananifunika uchi wangu wa kiroho, anaufunika, ananivisha, na hivyo ninaweza kusimama mbele yenu. Huyo ni Kristo. Mwanamume, mume apaswa kuvisha mke wake. Hata ukiulizwa mara ya mwisho ulimletea mkeo zawadi ni lini, hata ukumbuki. Wako wanaume hata hajui saizi ya viatu ya mkewe, hajui. Hajui mkewe anavaa saizi, hajui chochote, hajui. Wapaswa kutunza mke wako. Mwanaume anafanana na Kristo kwa kanisa lake. Kristo ndiye analisha kanisa lake, analitunza. Kristo ni provider kwa kanisa lake. Kila mwanamume ambaye ni mume Yeye ni provider pale nyumbani. Sasa wanaume wengi hawajui hilo. Wanawake wengi sasa wameamka na wanafanya shughuli nyingi. Wanafanya shughuli nyingi. Analipa karo ya watoto, ananunua chakula, ananunua mavazi ya watoto. Amechukua lile jukumu la baba ameliweka kwake mama. Katika bustani ya Eden, Mungu alimwambia mwanaume kwa jasho utakula, na akamwambia mwanamke kwa uchungu utazaa. Kwa kuongezeka maasi na dhambi kuongezeka duniani, wanaume wametamka, hawakutamka, wametamka kwa vitendo. Wakawaambia wanawake, wakatuambia okay, sikia we mwanamke, kwa uchungu utazaa na kwa jasho utakula. Umesikia? Mwanamke nikasema eh. Na sasa mwanamke anazaa kwa uchungu na anakula kwa jasho. Mwanamke ambaye yeye ndiye anafanya hayo mambo ambayo baba alipaswa afanye. Si kwamba anapanga kwamba asimuheshimu mume wake. Heshima kwa mume inaondoka tu yenyewe. Ndivyo Mungu alivyoumba. Mwanamke ambaye anakula chakula chake, anavaa nguo yake, hata inawezekana hata pango la nyumba yeye ndiye analipa. Heshima ya mwanaume inashuka yenyewe. Mwanamke si kwamba anaamua sasa ngoja nisimuheshimu, inashuka yenyewe. Sikia, unayenitazama, ikiwa ndivyo maisha unaishi, ndio maana unalalamika mke wako hakuheshimu, hakutii. Ni kwa sababu wewe hujaishi kama mwanaume nyumbani. Ishi kama mwanamume nyumbani, alafu utaona. Na nichukue nafasi hii, inawezekana sitapata nafasi huko mbele, siku zetu ni chache na masomo ni mengi, kwamba ikiwa una mtoto wa kiume nyumbani, anza kumfundisha kwamba baba ana majukumu. Kwa hiyo wale wa baba ambao hawafanyi majukumu nyumbani na wana watoto wa kiume, wale watoto wanachukua ile tabia ya baba. Mabinti wengi sasa hivi, kila binti anashughulika uchumi, nyinyi wote mashahidi, na nchi nyingi ndio hivyo wanawake, kwa sababu mafundisho mengi yalienda kwa mtoto wa kike, tukasahau mtoto wa kiume. Na ni mpango wa Ibilisi kwamba wanaume wawe hivyo walivyo, alafu jamii iharibike. Mwanaume anapokoma kuwa mwanaume kichwa nyumbani, jamii inaharibika. Kama matokeo ya mama kubeba mzigo, maadili yameporomoka. Kuna mmomonyoko wa maadili kwa sababu mama ameenda kutafuta uchumi zaidi na akasahau jukumu la malezi. Mama akasahau kwamba yeye ni mlezi, analea mume, analea na watoto. Watoto wamebaki na mtu anaitwa Lea ambaye hana uzoefu wowote katika malezi. Mama anaondoka alfajiri, anarudi usiku, hata hajui watoto wake wana tabia gani. Baba, changamka. Baba, ni lazima uchangamke, wewe ndiye kichwa. Unakosa ujasiri nyumbani kama baba, kama kichwa, ikiwa unakula ugali wa mkeo. Haina maana sisi tukae idle bila kufanya kitu, la. Lakini mzigo na yale majukumu hasa ya kutunza familia, mwanaume apaswa kufanana na mwanaume Yesu kwa kanisa lake. Analilisha, analivisha, analitunza, analilinda kanisa lake. Ndivyo mume apaswa kufanya. Angalia madaraka yako unayatoa mwenyewe. Wanaume wengi leo, familia nyingi wamekosa sei, hawana sei, hasemi kitu, mke ndiye anasema. Na usisahau familia ya namna hiyo, watoto hawawi watii. Watoto wanakuwa watii pale ambapo mama ni mtii kwa mume wake, na watoto wanakuwa watii. Kwa hiyo basi tunasoma katika Timotheo wa kwanza 5 fungu la 8, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Baba ana cheo kabisa kanisani, mzee wa kanisa ni shemasi, lakini anaondoka asubuhi na suruali, anarudi na suruali, anawahi kanisani mapema, maana hana cha kufanya. Neno la Mungu linasema we ni mbaya kuliko usiyeamini. Tunza familia yako, wajibu wa kutunza ni wako. Na ndio maana mke akaambiwa ni msaidizi, anakusaidia. Kama anakusaidia usijiachie. Kesho nitakumbuka Ili nije na quotation ya Mama White anachosema kuhusu hili jambo. Kwa hiyo mume, tunza mke wako. Mwanamke anayetunzwa anasikia raha, na si hivyo tu, anachakaa polepole, spidi yake ya uzee inaenda polepole. Mwanamke ambaye yeye ndiye ana majukumu yote, kichwa hakitulii, spidi yake ya kuzeeka ni kubwa. Na unakuta wamama wa hivyo ndiye ananuna nuna, ananuna kwa sababu ana mzigo mkubwa. Kila kitu anafanya yeye, anatafuta chakula analeta watoto wale. Alafu ikifika usiku, na kumbuka mwanaume wa namna hiyo wala hachoki. Kama hachoki, si unajua anachofanya, maana hachoki. Wewe acha ujinga. Mwanamke anapenda mwanaume ambaye anaishi naye kwa akili na sio kwa nguvu. Petro wa kwanza 3 fungu la 7, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiwe. Fungu hili wanaume wengi hawalielewi. Kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, weaker vessel. Tukinunua TV, tukinunua vitu vile vinaharibika mapema, nje ya boksi wanaandikaje? Fragile. Fragile ni kitu ni dhaifu. Halo? Ni dhaifu. Mayai ni dhaifu? Sio dhaifu, ni ya thamani, yanaweza kuharibika haraka. Handle with care. Ndiye mwanamke, ndiye wanaume mmeambiwa hivyo. Ishi na mimi kwa kutumia akili, kwa sababu mimi ni kitu ambacho kinaharibika haraka. Mimi ni fragile. Sasa Kiswahili kinasema dhaifu. Hiyo dhaifu ni nikileta kikombe cha plastic nikakidondosha hapa chini, nimesahau. Ungeona kinaruka hakiharibiki. Lakini nikileta kile cha udongo nikikidondosha hivi kinavunjika. Hivi kati ya kikombe cha udongo na kile cha plastiki, kipi ni cha thamani? Halo? Cha udongo, sivyo? Sasa ni dhaifu. Ninyi wanaume ishini na sisi kwa akili. Tumia akili. Tumia akili kwa sababu ni delicate. Kitu kinaharibika haraka hivi. Usimchukulie vile unamchukulia mwanamke. Bongo ya mwanaume imetengenezwa ni boxi, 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 kila boxi linajitegemea. Ndio maana na sisi kuna mahali hatuwaelewi wanaume, sivyo wanawake? Mwanaume anaweza akakaa hawazi kitu chochote, hawazi kujenga nyumba, hawazi kununua shamba, hawazi. Ni kwamba ameingia kwenye boksi fulani wanalipenda, boksi ambalo halina kitu ni tupu. Huwa wanaume kuna mahali wanaingia kwenye hilo boksi alafu wanakaa, alafu mke amuelewi, wanakosana. We ni nini? Mbona ununui mashamba? Mbona ujengi? Ameingia kwenye hilo boksi. Ili uelewe, sikia. Mwanaume anapoposa, anapochumbia, atatuma message, atapiga simu nyingi kwa siku, sivyo? Anapokuingiza ndani ya nyumba hivi huwa hakupendi? Anakupenda sana. Shida ni nini? Ametoka kwenye lile boksi alipokuoa akafanya asante Bwana Yesu. Anaingia kwenye boksi jingine la uchumi. Ndio maana huwa nawaambia wanawake wajanja, kuweni wajanja. Biblia inasema muwe wapole kama hua, wajanja kama nyoka. Unajua ujanja wa nyoka? Akiingia kwenye shimo anaingia na kutoa kichwa. Mwanamke ukishaingia ndani ya nyumba, ha? Chukua vile vitu, fanya wewe. Hello sweetie, nimekukumbuka, kazi njema. Mimi huwa namchezea, napiga tu, akishasema hello, mwambia hello dear. Asikie tu kwamba nafanya nini, namkumbuka. Basi si somo letu, somo la wanaume. Mwanaume, ishi na mke kwa akili.
Usimchukulie mwanamke vile unachukulia vile mababu zetu walifikiri juu ya mwanamke kwamba mwanamke akili yake ndogo, unapotea. Ana akili kubwa sana kama hujui. Jana niligusa hilo jambo ya kwamba Adam kwa nini alikula tunda? Kwa sababu ya yule mwanamke. Lakini kama hujamuelewa Adam, songa mbele zaidi, kamuulize mtu anayeitwa Samson. Mwambie babu Samsoni, Samsoni ni mjomba wetu. Mjomba Samsoni, eti wanawake wakoje vile? Atakwambia achana na huyo kiumbe, alinifanya macho yangu mawili akang'oka. Mwanamke. Waswahili wanasema, watoto wa mjini wanasema usimchukulie poa mwanamke, ana akili kubwa sana. Enda naye polepole. Ukimwacha Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani, hakuna mwanadamu aliyekuwa na busara na hekima kama Sulemani. Lakini wanawake walimfanya nini? Kwani hata walimwambia njoo uabudu miungu? Wala. Ni kidogo kidogo. Mwisho wake akafanya nini? Akakengeuka mwanamke. Mwanaume ungekazana kujiweka wakfu kwa Bwana ili mke wako awe mcha Mungu, akusaidie kama neno la Mungu linavyosema kwamba yeye ni msaidizi wako. Tunasoma katika Malaki 2:14 na 16 mpaka 16, anasema lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Wanaume wengi wanatenda wake zao mambo ya hiana. Usiruhusu mke wako kuwa anasononeka mara nyingi. Mke anasononeka tu, anasononeka na wala hujali. Hayo ni mambo ya hiana na Mungu anayachukia. Ulimpenda mwenyewe. Kama ulimpenda mwenyewe, endelea kumpenda. Sikiliza mwanaume unayenitazama, unayenisikiliza. Mwanamke anahitaji kutunzwa ili aendelee kukuvutia. Hii dunia imejaa wanawake wengi warembo. Usipotunza mke wako polepole utaanza kuona hapendezi tena. Na kwa kuwa utaona hapendezi tena, utaanza kutokumjali. Msaidie mke wako apendeze. Mwambie vile unavyotaka awe. Na mke ukiambiwa vile mumeo anataka, basi kubali. Kuna wanawake hawaelewi. Mume hapendi unene, yeye ananenepa tu. Wanaume wengi hawapendi wanawake wanono. Sijui huku, sijui nchi yenu, lakini hawapendi. Au wanaume wa huku mnapenda? Hawawezi kujibu, maana akijibu nyumbani, we ulisema nini pale? Ulisema nini pale? Lakini mimi nimewasemea. Mwanamke anapenda mwanaume anayemfanya awe mwenye furaha. Mwanaume, mfanye mke wako awe mwenye furaha. Mithali 15:13 anasema, moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Mhubiri 9:9 anasema, uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ulizopewa chini ya jua. Ishi na mkeo kwa furaha. Mfurahishe mke wako, mfanye awe mwenye furaha. Ukimfanya mke awe mwenye furaha, wewe ndiye utaenjoy zaidi. Wanajua wanaume, mwanamke akinuna ananuna kweli. Ukitokea huko nyumbani kwenye kona, mdomo unakutana nao mke aliyenuna. Na wanajua kweli kununa. Na wanaume hiyo inawamaliza, hawapendi wanawake wanaonuna. Lakini sasa msaidie ili asinune. Msaidie ili asinune. Jambo la tano, wanawake wanapenda mwanamume, mume wake amuheshimishe, amfanye awe mwenye heshima. Muinue mke wako kiuchumi, kielimu, mpe mtaji wa biashara mke wako, asiwe omba omba. Mvishe vizuri apendeze, mfanye aonekane vizuri.
Ni sifa ya wewe mwenyewe mwanaume. Ni mke wa nani yule? Wanaume ukipendeza vizuri, hata hajaulizwa anasema, you know, that is my wife. Hajaulizwa na mtu yeyote. Lakini ukiwa vibaya vibaya, hata akiulizwa, anapoteza, hataki. Huyu ndiye shemeji, anapoteza, hataki. Na wamama wengi tutajifunza huko kwetu, nao wanaharibu tabia ya kukaa kama nyanya, ni nyanya, tabia ya kukaa kama nyanya. Wewe si unaona vile wanyanya wanakaa? Fanya mke wako asiwe omba omba. Naomba, naomba, baba fulani naomba, baba fulani naomba. Msaidie, msaidie. Mimi nimezoea kuwaambia wakina mama, vitu vidogo ni vyetu, halafu yale mambo makubwa ya baba. Kwa hiyo msaidie ili afanye nini? Afanye. Na wamama wengi hakuna sasa hivi aliyekaa tu. Wamama wengi kiuchumi wameamka. Sasa saidia mke wako, msaidie kiroho. Mke wako amepewa somo, labda siku ya Sabato, mama fulani, wewe ndio utatuletea somo la nchi za mbali. Mume mwema atamwambia mke wake, hebu sema kwanza nisikie. Kule nyumbani anasema, hapo usiseme hivyo, hapo sema hivi, sawa, sema hivi. Akija hapa kusema, yule mama atakuwa anasema, anaangalia mme wake, mme wake anamuonesha signal kwamba sasa. Baba wengine, unajua kusimama mbele si rahisi, hasa kama watu hawakupitia AY, hawakupitia hiyo AV, hawakupitia hivyo vyama. Anakaa hapa mbele, anakosea kosea, anakosea kosea kwa sababu ya uoga. Akirudi nyumbani sasa, umeniaibisha leo, wewe umeniaibisha. Umesema sema nini pale mbele? Umeniaibisha. Sasa mimi ningesemaje jamani? Mimi sijui mimi, umeniaibisha sana. Huyu mama siku nyingine akiambiwa, mama fulani tuletee ombi. Mimi sabato hiyo sitakuja. Mimi sitakuja. Kwa sababu kama mume wake ameona ameharibu, watu wengine. Niwaulize wanaume, unafikiri kama si mume wangu ningekuwa hivi? Hapana. Niliposema mara ya kwanza, ina maana aliniambia unaweza. Na huwa ananiombea sana. Wakati wa mkutano ule net event kule Dodoma, kabla sijaenda kusimama kwenye video call, namwambia naonekanaje? Naonekanaje? Ananiambia super. Nikienda kusimama, nikirudi usiku namuuliza ilikuwaje? Ilikuwa vizuri, lakini hapa usifanye hivi. Hata watoto wangu wananimonita watoto. Usiwe unasema hivyo. Usifanye hivyo, utafanya hivi. Usifanye hivyo mama, hapo hapana, utaenda kama wale wengine wa duniani. Hapana, utafanya hivi. Inakutia moyo. Na hivyo leo nimetokea kitu fulani, na unafikiri mume wangu anajisikiaje? Hata wewe ungetaka mke wako awe kama huyu? Na wakwako ana zaidi ya hii, lakini wewe ndio unamkandamiza. Unaikandamiza kila siku. Kila siku nyumbani eti wewe ndio unatoa somo. Nani amekwambia wewe ndio unajua? Kila siku nyumbani, haya watoto sasa, mama tuletee ombi. Mama lake anaambiwa tu ombi. Mama tuletee ombi. Baba ndio anatoa somo. Nani amekwambia hivyo? Kanisa la kwanza ni nyumbani, familia. Watu wanatengenezwa katika kanisa la kwanza ambalo ni nyumbani. Ukiona mtu ametokeza nje, ameanzia kanisa lile la nyumbani. Alafu sasa ndipo akija kwenye kanisa hili la Kizingo. Hili kanisa ni muunganiko wa makanisa madogo madogo ambayo ni familia. Yale makanisa ya kule nyumbani, yale yakikaa sawa na hili kanisa linakaa sawa. Yale makanisa ya nyumbani yasipokaa sawa, zile shida huwa tunazileta huku. Umemwona mama fulani, umemwona mama fulani, umemwona baba fulani. Kwa sababu kule nyumbani hakuko sawa. Mwanaume, mume, fanya mke wako aheshimike. Aheshimike katika jamii. Usiogope Kumwambia kwamba hivi mpenzi wangu unavyofanya, ungefanya hivi ungependeza zaidi. Usiogope. Usimwambie kama unamhukumu, mwambie ile ya kimapenzi. Mwambie ya kimapenzi. Wakati mmekaa mmerelax, unampetipeti, unamwambia, unajua sweetie, ukiwa hivi na hivi unapendeza zaidi. Kweli eh? Lakini mimi nimezoea hivi. Mwambia, lakini vile ungependeza zaidi. Hata hivyo si unajua mimi ndio napenda. Atakuelewa. Alafu mume, wanawake tunapenda waume zetu waambatane nasi. Ambatana na mke wako. Mathayo 19:5 anasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Na hilo neno limetokea kule katika bustani ya Eden, Mungu alipomuumba mwanadamu. Katika kitabu cha Mwanzo ndipo alianza kusema maneno haya. Katika Mathayo Bwana Yesu anarudia tu. Ni namna gani kuambatana na mwanamke? Utasoma Mwanzo 2:24 hiyo niliyoisema. Je, kuambatana na mke ni kuongozana naye kila mahali? La, mbona mimi niko huku na mume wangu yuko huko mbali, lakini hata hapa tumeambatana. Anajua nafanyaje na mimi najua saizi yuko wapi, anajua na mimi najua vitu vingi. Kuambatana ni kuwa na mawazo mamoja, nia moja, mambo yenu kuwa mamoja. Kuna mume ameoa lakini angali akiambatana na familia ya kwao, anaambatana na ndugu zake, anaambatana na baba yake, anaambatana na mama yake, anaambatana na kaka zake na dada zake. Kivipi? Wanakaa wanapanga na mkewe kwamba mke wangu tufanye hivi na hivi. Ni kweli mume wangu. Wanapanga jambo lao linatimia. Akirudi nyumbani anachukua simu, halo baba au mama, sisi tumeona tufanye hivi na hivi na mke wangu. We mjinga kabisa. Unawezaje kujenga huko mbali huko ugenini na hapa nyumbani hujajenga? Basi mama au basi baba anarudi kwa mkewe, mke wangu hawezi kumwambia baba amesema au mama amesema. Atasema mimi nimetafakari, nimeona kwanza kabla hatujajenga hapa, tujenge kwanza kule nyumbani. Si vibaya kujenga nyumbani, lakini pataneni wenyewe. Yaani ninamaanisha msiendeshwe na watu wengine. Ninyi ni serikali huru inayojitegemea. Sisi wazazi tunabaki kuwa washauri wenu basi. Yaani niende kwa kijana wangu alafu nianze kumpangia? Ila ni familia nyingine. Ni familia nyingine kabisa. Wana mambo yao. Ambatana na mke wako. Salama ya mwanaume ni kuambatana na mke wake. Kama Adamu angeambatana na Hawa, tusingekuwa hapa leo. Lakini tabia ya mwanaume ni ile ile. Aliona upuuzi kwenda kutembea bustanini. Sijui alikaa kwenye kompyuta akifanya kazi Adamu, sijui alikuwa anafanya nini, mpaka akaacha Hawa anatembea mwenyewe. Na alipotembea lijamaa fulani likamuona. Halo, we binti, jambo? Si jambo. Eti mmeambiwa msile matunda yote? Anaanza kueleza. Bwana Yesu alitufundisha ndio yenu iwe ndio, hapana hapana. Na yatokanayo na hayo yanatoka kwa mwovu. Ambatana na mke wako. Shetani asingeweza kumwambia Hawa kitu kama angekuwa pale. Kama ungeambatana na mke wako, inawezekana vile alivyo asingekuwa vile. Kuna wanaume hawajui hata mke wake anapaka mafuta gani, hajui. Yaani kuna wanaume hata hajui kwamba ile nywele iko kichwani kwa mkewe, sio nywele yake, hajui. Hajui. Anaweza akaisifia tu, hey, sweetie, nywele nzuri. Nywele nzuri wakati si yake. Lakini mume hajui kwa kuwa ambatani naye. Ambatana na mke wako. Mwanamke akiambatana na mume wake ni ulinzi. Hakuna mwanaume mwingine atamwambia we dada, hakuna. Wanawake, mwanamke akishajua anapendwa ni ulinzi. Ambatana na mke wako, jua anavaa nini, anakula nini, anafanya nini, rafiki zake ni nani, Anapenda kufanya nini? Ambatana na mke wako, hiyo ndio salama. Alafu nimeomba kipindi mpaka ndugu wa mume hawapendi mke wa, yani wifi yao, in-law wao. Ni nini sielewi? Sijui hiyo shida ni nini. Hata kama ndio ameolewa mwezi huo, wanaanza kutoa makosa. Sasa uliona lini makosa yake? Mlinde na mishale inayotoka huko nje. Wamekutembelea ndugu zako, halafu wanakuita kando. Unajua huyu mke wako ametupikia leo dagaa, na unajua mimi dagaa huwa wananiuma tumbo. Ehe, sasa we mama, we vumilia tu mama. Ukisema vumilia tu mama, unajua maana yake ni nini? Kwamba ulimpa pesa ya samaki, ulimpa pesa ya nyama, alafu huyu mama hakupika. Kumbe hukumpa hata hao dagaa, huyu mama alijitahidi mwenyewe. Hapo hujamlinda. Linda mke wako, mwambie mama, dada, hata ungeshukuru iko alichopika. Yaani leo sikumwachia hata kitu. Huyu mke wangu ni wa pekee sana. Tushukuru kwamba nimeoa mke mwema anayeweza kujali namna hii na kuhakikisha kwamba kuna kitu mezani. Mlinde. Umeoa mke kabila tofauti na lako, halafu mmekaa sebuleni na mnaanza kuongea Kijaluo chenu. Kama ulitaka kuzungumza Kijaluo, wanawake wa Kijaluo hukuwaona wewe? Hukuwaona? We kama ulitaka kuzungumza Kitaita, hukuona Wataita? Si ungeoa? Alafu mzungumze mpaka nyumbani. Umekubali kuoa kabila jingine, zungumzeni ile lugha ambayo naye anaelewa, kwa sababu mnazungumza nini ambacho yeye haelewi? Halo, mjengee ujasiri mke wako kwamba napendwa. Wanaongea Kilugha, jibu Kiswahili au jibu Kiingereza. Sasa mnakazana. Kwa hiyo yeye amekaa anatia huruma, maana mnaongea mnacheka na haelewi kitu chochote, hajui hata mnaongea nini. Mara nyingine kama mwanadamu anajitahidi naye kucheka, hata hajui anacheka nini. Hiyo hapana. Hiyo namna gani? Hapana. Mlinde. Mwanaume ni yule anakinga hivi mishale isiende kwa mkewe. Simaanishi utetee uovu wake, la. Mahali alipokosea utamwambia vizuri kabisa, mke wangu hivi hapana. Na unajua ukiona ndugu wa mume wanakuchukia sana, ana mchango ila ye hajui. Wakimwambia vitu anameza, wakimwambia vitu anameza, wakimwambia vitu mara nyingine muulize mbele aliyekwambia. Kama ni kweli utamwambia hapo, maana unataka kumsaidia aende mbinguni. Mke wangu leo mmekula hapa, maana wamekwambia kwamba hawajala tangu asubuhi. Nilikuwa na kazi nyingi hadi sijapika. Unaona kwamba kumbe ni kweli, si ndio? Unamwambia hiyo hapana, watu hawawezi kushinda na njaa, kufunga kilazima hapana. Lakini kama ni uongo hawatarudia tena wale kusema uongo. Na huyu kama alifanya hivyo hatarudia tena. Lakini unachukua ya mkeo unayaweka, unachukua ya ndugu zako pia unayaweka. Tengeneza mazingira ya amani kati yako na mkeo na ndugu zako. Na kama kuna in-law hapa ananiangalia hapa ananitazama, tabia ya kuchukia binti aliyeolewa kwa mji wako, sijui kama unaelewa unachofanya. Hiyo ni furaha ya kijana wako. Jamani, yule mke wa mwanangu, ile ni furaha ya kijana wangu, nampenda kweli, nampenda mpaka yeye anajua. Ni furaha ya kijana wangu, kwa hiyo lazima nimpende zaidi, maana ndicho kitu kijana wangu anakifurahia. Sasa unachukia mke wa kijana wako? Dada, unachukia mke wa kaka yako? Wewe na wewe si umeolewa huko kwenu, unataka na wao wakuchukie? Kwanza kwa nini umchukie? Ana mji wake, una mji wako. Mpende, anawaongezea kwanza ukoo wenu. Unamchukia wa nini? Mwanaume, linda mke wako na mishale inayotoka nje. Alafu tunapenda sana kufarijiwa. Tunapougua, tunaposononeka, tunapenda faraja. Wako wanaume wasiojali kabisa.
Kwamba mke wake ni mgonjwa. Mke ni mgonjwa, mume anaenda kazini, ameacha mke amelala, anarudi kutoka kazini amekuta mke amelala. Lakini wako wanaume, ila sio ninyi, wako huko. Vipi leo hapa hatuli? We mwanaume ulimwacha kitandani na umemkuta kitandani na unauliza kula. Mke wako ni mjamzito, mjauzito una vyakula vingi upendi, amepika chakula amewawekea mezani. Vipi we uli? Mi sisikii kula sima. Haya, baba anamega matonge makubwa kama anatupia paka. Hajali mke wake hali. Na mwanamke anaangalia anasema, jamani, mimi nimeolewa na kitu gani hiki? Mke wako anaumwa, mmeenda hospitali ya kwanza, ya tatu, endelea kumfariji, utapona tu mke wangu. Unajua yule stafu mwenzangu pale kazini, mke wake alikufa na ugonjwa kama huu. Mara nyingine kinachoua watu sio ule ugonjwa. Halo, mara nyingine sio ugonjwa unaua mtu, ye mwenyewe tu anakufa hata hajafa. Kwa hiyo mwisho wake anakufa kweli, maana anaona kwamba mimi nimeshakufa, mimi nakufa tu, mimi nakufa tu, mwisho wake anakufa kweli. Fariji mke wako. Lakini sasa wa mara nyingi akina baba wakiumwa, wanaume wote duniani wanafanana. Akiumwa ukicheza hutakula. Unaenda wapi mke wangu? Anaenda tu hapo dukani kununua paketi ya maziwa. Kumbe we unajua kwamba mtu akiumwa mwenzake asitoke. We mbona huwa unarudi jioni? We mbona huwa unarudi jioni? Nifunike tu mke wangu, nifunike tu, nifunike tu, nifunike tu. Kumbe unajua kwamba mtu akiumwa huwa kuna baridi afunikwe. Kumbe unajua vile unavyotaka wewe utendewe hivyo tendea mwingine, na hata mimi nataka hivyo hivyo. Wanaume wakiumwa ni wanadeka, sijui kama hilo neno mnaelewa, kudeka. Yaani ni mgonjwa, ni mgonjwa yule anayejilegeza kabisa. Kama ni flu atachukua leso yako, atachukua kila kitu, yani anafuta futa tu ovyo. Hiyo yenyewe hiyo si kweli eh? Utasema sasa huyu atakufa, kumbe hamna kitu. Na wakati tukiwa na ndoa changa ndio huwa tunateseka. Yaani hata kuenda uendi, unafunua tu hivi anapumua. Pole mume wangu, utapona. Baadaye unazoea kwamba we wacha nikapike nile. Wacha nikapike nile huyu. Wacha nikapike nile. Wanaume, mke wako anapougua, anaposononeka, unamkuta yuko tu hivi anageuza tu mkono. Unaumwa? Anageuza na huku. Yaani mwanamke wewe unapenda kununa nuna, wewe unanuna nini? Ndio kabisa sasa ndio unamfanya anune. Mume mwema angeenda akamwambia, sweetie, Lazizi, nakuona huna furaha. Yaani we kama hauna furaha, mimi sina furaha zaidi, maana we ndio furaha yangu. Una nini mke wangu? Una nini mke wangu? Mwanamke anajisikia, ungependa ule nini? Ningependa nile. Anataja, na hataji kitu cha atataja kitu kulingana na uwezo wenu. Hataji ile kitu kikubwa, hapana. Mwanamke anasikia raha akienda kuletewa kile kitu alichosema anatamani kula. Kula mke wangu, unakula unajisikia raha, hata kama hutaki kula utajilazimisha. Lakini baba anakula, anasogeza na mkanda, analegeza kidogo, maana ameshiba, analegeza. Halafu mama hajala kitu na anaenda kulala na baba yuko happy. Hapana, usifanye hivyo, unamsononesha huyu mwanamke. Halafu wanawake wanapenda mwanaume ambaye atamuinua kiroho. Msaidie mke wako ili agundue madhaifu yake yeye mwenyewe kupitia mafundisho. Tunasoma Ezekieli 33 na fungu la 7. E mwanadamu, basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Anasema nimekuweka kuwa mlinzi wa ndugu yako. Mahali pengine anasema Na ndugu yako wa kwanza mume ni mke wako. Msaidie mke wako ili agundue madhaifu yake yeye mwenyewe. Unarudi Ijumaa mpaka saa 8 unakuta hata jiko kama vile halijachangamka. Unajua hapa kuna hatari ya amri ya Mungu kukanyagwa. Baba mwema atasaidia mke wake, atamsaidia. Ataingia jikoni hata umsaidie, na utamwambia hasara ya kufanya kazi na jua limesha kuchwa. Utamsaidia kwa mafundisho, utamuinua kiroho. Ninataka niwaambie ukweli, watu wote wakinitazama na kunisikiliza, niko hivi nilivyo, mume wangu ana mchango mkubwa sana. Mume wangu ni wale wanaume wanaopenda sana kusoma. Kabla ya utandawazi, tukilala kitandani, tunalala wawili na vitabu vingi. Ukiamka usiku anasoma Roho ya Unabii. Sasa kama mama mke umeona mume wako anasoma, we utafanya nini? Utajilazimisha, mwisho wake utazoea, eh? Baba mwenyewe una kazi ya kuangalia mpira. Sijasoma mahali kwamba kule mbinguni tunaenda kuna mpira, na we ndio unapenda. Baba anayependa mpira, mke wake atapenda nini? Atapenda tamthilia na yeye. Baba mwema ni yule anayependa kujilisha kiroho, anakula ili ashibe kiroho, ili aongoze familia yake kama mfano wa Kristo. Asingekaa tu. Kuna mwanaume ameoa na ana watoto na wiki nzima hachukui Biblia kwa wakati wake akasoma, asomi. Atakuja kufungua pale ambapo sasa ni kanisani, wanasema fungua Mathayo 5:10, na yeye ndiye anafungua. Ili ukue ni lazima usome neno la Mungu. Mwanaume unafanana na Kristo. Kama Kristo anavyolitendea kanisa lake, ndivyo wewe wapaswa kutendea mke wako. Na hivyo mwambie Mungu akusaidie ili akukumbushe majukumu yako kama mume, kama baba. Ni wangapi jioni ya leo wale wanaonitazama huko na wale ambao mko hapa, wanaume wanaosema Yesu nisaidie, nimeacha nilichotakiwa kufanya, nimeacha njia yangu, nirudishe Yesu kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya kanisa lako ambalo ni familia. Ikiwa una mawazo, unahitaji namna hiyo ili tumwambie Mungu, basi simama tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu na uweza, jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Sifa, heshima na utukufu ni kwako. Tunakushukuru sana jioni ya leo. Asante Baba kwa ajili ya neno lako. Tunakuomba kwa namna ya pekee neno hili liwe mbegu njema ndani ya mioyo yetu, likaote na kuzaa matunda ya wokovu. Jioni ya leo tunakushukuru kwa kutupatia waume. Baba, asante kwa kutupatia waume. Umetuheshimisha sisi wanawake, na tunaomba wale ambao bado wametosha kuwa na waume lakini hawana, wapatie waume zao. Baba, bariki waume zetu, wakumbushe kwamba wao ni nani, wasaidie kukumbuka majukumu yao, tawala mioyo yao, wasaidie kukaa nasi kwa akili kama ulivyowaambia. Kwa kuwa hawana huo uwezo, wasaidie, washike mkono safari yote. Ikiwa yuko baba mahali fulani, haya yote tuliyojifunza yanamgusa baba, anapokuomba kimoyomoyo, msikie na umjibu sawa sawa na wema wako. Lete vicheko kwa wake zao, lete amani nyumbani, bariki kazi za mikono yao, ili baba alete mkate mezani. Saidia waume hawa wawe wapole kama Kristo. Jioni ya leo tunajikabidhi mikononi mwako. Tembea nasi, uturudishe tena kesho kwa ajili ya utukufu wako. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka yote. Amina.